Na bado tunaendelea kuvifikia vyuo. Nimekuja Mtwara. I'm happy kusema kwamba nimeweza kupata bahati ya kuonana na wakuu wa vyuo, chuo cha ualimu cha Mtwara kawaida na chuo cha ualimu cha Mtwara ufundi.
Yeah.
Why are we doing this? Tunataka kuona kwamba muda ambao mwanafunzi anakuwepo chuo, mtaala wa kwake wa kawaida wa chuo ubakie kama jinsi ulivyo, lakini we as a football association tunataka kuona kwamba tunamjenga wale ambao wana interest ya football au wale ambao wana interest ya football tuwajengee uwezo kwenye football, kwa sababu hao wakitoka hapa ndio wanaenda kuwa walimu wa mashule, na mwalimu kijana wa aina yote akifika kwenye shule, mkuu wa shule kitu cha kwanza anachompa, anampa majukumu ya kuwa mwalimu wa michezo. That this person have expertise knowledge ya kuyafanya hayo, hapana. Na kama hivyo ndivyo, maana yake wanabakia kuwa wasimamizi kama ambao tuko nao sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini pale ambapo tutakuwa tunaweza kuya-affect haya, trust me, tutakuwa tuna nafasi kubwa sana ya kupata walimu ambao wako qualified na wakafanya yale ambayo tunatamani kwamba katika level hii yanapaswa kufanyika. Na niseme kwamba kama idara lakini pia kama shirikisho tayari tumesha develop a national philosophy, na kutokea kwenye falsafa ya mpira wa miguu ya nchi, huko ndiko ambako pia tumekuja kudevelop mtaala wa mafunzo kwamba kutokea mtoto wa miaka 4 mpaka mchezaji anapostaafu kucheza mpira ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuwa anavifanya. So you need someone ambaye yuko na education background ili aweze kutafsiri huu mtaala kwenda kwenye vitendo. Sasa hizi taasisi za elimu, whether ni vyuo vikuu au vyuo vya kati, ndiyo sehemu ambapo unapata watu ambao angalau walisoma shule vizuri. Kwa hiyo kuwapa maarifa ya kufundisha mpira wa miguu, watakuwa kwenye nafasi nzuri sana na mazingira yatakuwa ni mepesi sana kwa wao kutafsiri ule mtaala ambao tuko nao na kuupa maisha, ili sasa mwisho wa siku tuweze kuona nini ambacho kinatokea. Kama nchi tuna changamoto, sio tu kwenye UMITASHUMTA, sio tu kwenye UMISETA. As a nation we having a serious challenge kwenye coach education.
UMISETA.
We can see wanakuja walimu wengi kiasi gani kwenye taifa letu. Why? Ni kwa sababu sisi we have not invested vya kutosha kwenye coach education, lakini pia tumekuwa tuna changamoto kwa sababu bado kuna ile imani kwamba mtu aliyecheza mpira ndo anapaswa kuwa coach, which is
Lakini kwa hivi sasa tunaona mafunzo ya ukocha yanatoka kwa nafasi kubwa sana. Pengine hii inaweza kusaidia sasa kufikia hayo malengo ambayo umeyazungumza.
Obviously, kwa sababu kuiconfront hiyo situation ambayo tuko nayo, hauwezi kusema walimu kutokea nje wasije. Unachoweza kukifanya ni kuwajengea uwezo walimu wa ndani, wa capitalize local wa capitalize soko la ajira ya ndani. From there, kama watakuwa wanaweza kuwa na product nzuri, kwa maana ya dakika 90 nzuri, kwa sababu product ya mpira wa miguu ni match. Kwa kama wanaweza kucheza michezo yao tukaona performance nzuri, kupata matokeo mazuri, it's very obvious ile trust ambayo tayari imeshapotea kwa walimu ambao ni wazawa eventually itarudi.
Sawa, kwenye hilo ambalo umelizungumza, kuaminika kwa hao wazawa, nafikiri tujaribu kubaki hapo wakati Amlani naye akitaka kuzungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hapa. Walimu wazawa yani mategemeo yetu na waaminiwe zaidi kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa ambavyo vinatuwakilisha international, ambako wanatazamwa zaidi, na pale endapo atapata mafanikio zaidi, manake tayari atakuwa anajiuza kama ambavyo makocha kwenye mataifa mengine wanajiuza kupitia vilabu vikubwa kwao. Unafikiri changamoto ni kitu gani mpaka hawa wazawa washindwe kuaminika kwenye hivi vilabu? Pengine ni elimu au ni nini ambacho wewe unakifahamu sasa, ili msikilizaji ambaye hivi sasa anatusikia aweze kung'amua kitu kutoka kwako?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba tumefanya kazi kubwa sana kutokuaminiwa. We worked way too hard kuhakikisha kwamba sisi hatuaminiwi. Na sababu nyingi za kufanya niseme ambavyo ninasema, kwa sababu walimu ambao tuko nao bahati mbaya sana hawataki kuyasikia haya mara zote ambapo ninakuwa nasema, lakini kwa sababu it's a fact, sijai kuogopa as long as nakuwa simsingizii mtu wala kumuonea mtu.
Ndio.
Kitu ambacho kipo ni kwamba walimu wetu kwanza wanaona kazi ni kama ni offer, yani ni kama vile mtu anakusaidia, mtu kukupa timu kufundisha ni kama vile anakusaidia.
Anakusaidia.
Why? Ni kwa sababu ya wao wenyewe hawajawahi kuamini kwamba they have what it takes to be coaches, na kwa hivyo kila ambacho kinakuja ni kama ni offer kwao. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tumekuwa tuna aina ya walimu ambao watafanya mazoezi Jumatatu, mpaka Alhamisi mpaka Ijumaa kwa mechi ya Jumamosi, lakini anapofika Ijumaa yeye ndo anayewafuata viongozi kwenda kuomba pesa ya kwenda kwa mganga. Do you understand?
Mm.
Sasa kama mimi nilikuwa na train the whole week, nilikuwa na train the whole week, niko kwenye uwanja wa mazoezi, mwisho wa siku naenda kuomba pesa ya kwenda kwa mganga.
Imani. Yes.
Kwa I don't even trust or believe on what I was doing, sio?
Ndio.
Hiyo ni sehemu nyingine ambayo unaweka question mark. Lakini pia tumekuwa tuna aina ya walimu ambao wanataka kupewa majukumu ya kurecruit wachezaji wenyewe, kwa maana wafanye sajili wenyewe. Unakuja wewe ni mchezaji, mwalimu anabageni na wewe, unataka shilingi ngapi? Utasema, mwalimu atakwambia hapana,
Mambo ya 10%.
tunaweza kukulipa milioni 3.
Mm.
Ukishakubali milioni 3, mwalimu anakuambia utasaini hapa milioni 8, kwa hiyo ukishachukua hizi pesa milioni 5 zinakuja kwangu, sio? Lakini pia mshahara kama mshakubaliana ni 500,000, then labda itaandikwa hapa ni milioni, then mwisho wa siku hizo pesa zinakuja kwa mwalimu. Sasa cycle ya mpira wa miguu ni ndogo sana na hakuna siri huku ndani.
Ndio.
Ukifanya jambo hapa is within no time watu wote wanajua, kwa sababu watu wa mpira ni wale wale.
Mm. Yeah, okay.
Mwisho wa siku timu inakuja kucheza na wewe inataka matokeo, sio?
Mm. Ndio.
Mwalimu unaingia kwenye mazingira ya kuona kwamba ucompromise.